Kufuatana na maandalizi ya mechi ya kesho, tulifanya mpango kwa gisi ya kucheza mechi ya ligi tuliocheza na Mbao. Donc kufuatana na yayo bon, programu yetu namna tulifanya mpango wetu, naona kama inaendelea vizuri. Inafaa wachezaji ya kwanza kucheza mechi kubwa na timu kubwa, inaomba kuwa na mental, ile wanaita preparation mentale njo kitu yenye tunatumia sana kwa maandalizi yetu. Isipokuwa tunafanya mazoezi me inafaa wachezaji ya kwanza mkichwa wakuwe na tabia ya tofauti na namna wanacheza mechi ya ligi. Kuna makosa yenye inafanyika kuligi, haiwezi fanyika mechi kama hii ya kesho, sababu kuna wachezaji wa akili wengi watakuwa kutimu tutaocheza nayo, na ile akili sio kusema kama wachezaji wangu hawana uwezo wa kuvunja ile mpango yao na akili yao. Wachezaji wangu wanatayarisha au niveau tactique, ni nadhani watafanya machi kubwa sana kufatana na mamachi tulifanya ya kwanza na Botswana na machi ya Zesco. Machi ya kesho ni mechi yenye inafaa kutumia intelligence tactique, na ile intelligence tactique najua kama Waarabu ikakuwa wa Algeria, ikakuwa Morocco, ikakuwa Egypt, ikakuwa Tunisia, mchezo wao ni namna moja, ni mchezo mmoja wenye na naelewa sana, najua sana sababu nacheza nao sana kwa mechi ya taifa na mama timu yao ya nani ya inacheza ligi, inacheza conference, confederation ni namna moja. Waarabu wote wana filosofia mpia yenye wanazaliwa nao ha? Na ile nadhani kama kesho kufatana na hii tunatayarisha kwa mazoezi na wachezaji wangu, nadhani kama tukakamilisha hayo vizuri, matokeo itakuwa vizuri. Mkiangalia mazoezi yetu, wale wanaokia mazoezi, mnaona tunatumika sana kule mbele, tunatumika ile ma timing na ile kutulia ndio inatukosesha nafasi mingi ya kuingiza magoli. Unaona? Na ile ndio shida. Shida ni kusema tu kuko problem ya shida na problem ya bahati. Unasikia? Kuna mafasi yenye tunapata ile tunasema tu ni kukosa bahati. Goli inakatala kuingia au ni goalkeeper ndio anafanya nani mwa mzuri. Ukaangalia match ya Ruvu, goalkeeper ndio aliwasaidia. Haikuwa sema striker anapiga vibaya, mais striker anapiga kabisa gisi ilifaa apige. Anapiga mais goalkeeper anafanya nani na nani. Kuko bahati na kuko ile ya kusema unashindwa kabisa huko wewe peke yako unafanya vibaya. Unasikia? Na ile sio kitu mwa ngumu sana kwa mikochi. Coach unapaswa kuwa na tatizo ujiulize wakati au ujitengenezee nafasi ya kuingiza goli. Kama huna nafasi ya kuingiza goli, unacheza mechi tatu nne, au upate nafasi ya kuingiza goli, ile ni shida kubwa. Na kama unapata nafasi ya kuingiza goli au uingize, inafaa kujua sasa sababu gani uingize, sababu saa nyingine wachezaji wiko ile wanaita maladroit mkifaransa, mkiswahili sijui maladroit au hauna bahati. Unasikia? Na ile kweli ni shida sababu hatuingize. Mais mimi nafurahi sababu tunatengeneza nafasi ya kuingiza goli. Donc tunaonesha kama tuko na uwezo wa kujitengenezea mafasi mingi, na siku tunaweza kuwa na bahati inaweza kuwa vizuri kwetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.